Naam, karibu. Niite Brandford Namure. Tuanze taarifa zetu jioni ya leo ambapo walimu katika kaunti ya Busia wamekongamana na washikadau wa shirika la Faridi kwa lengo la kuhakikisha ratiba ya walimu wa shirika hilo inaongozwa kwa njia inayofaa. Mwanahabari wetu Janet Okumu anatukunjulia jamvi la TV Magharibi Wikendi na kina cha taarifa hiyo.
Waziri wa Biashara, Ushirika na Halmashauri wa kaunti ya Busia Olakachune Omse amewahimiza walimu kando na kujiunga na Faridi kuboresha mapato yao, kuna mashirika mengine yanayoweza kuimarisha mapato yao zaidi, haswa upande wa usafiri na hata kujipatia makazi ya kisasa.
Well, my name is Dismas Esamai, CPA, and the CEO of Faridi Sacco. I think took over from last year, that is around May. That's when I became the CEO of Faridi Sacco. And so far, as it was reported and as you've seen in the financials, we have achieved so much in terms of the growth of the Sacco. Our total assets growing to over 2 point something billion mark, and that is commendable. That is an effort by the board of directors, the staff, and members of Faridi Sacco. As chairman mentioned, our membership growing by 4,000 in the last one year alone, that's in the year 2023. That is a great effort because we had a concerted effort by members and partners coming together to help us in that journey, where we worked with people like Mshamba Zebedayo, together who made our roadshow look very good and unique, that made members of Faridi Sacco to realize the importance of bringing on board peers. We achieved 4,000 members last year.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa shirika hilo Godfrey Said amesema kuna mengi ya kujivunia tangu achukue usukani mwaka 2021, huku akipongezwa na Francisca Nafula Msumba ambaye amekuwa mmoja wa wale ambao wamenufaika na shirika hilo tangu mwaka wa 1991. Hivyo basi ameshukuru shirika hilo kwa kuwepo na kuwahudumia watu bila mapendeleo. Janet Okumu, TV Magharibi.
Said Godfrey is my name. Currently, I'm the chairman of Faridi Sacco. I took the leadership of Faridi Sacco in the year 2021, and for the last 3 years, I've managed to take the Sacco by growing the membership by over 8,000. That's a milestone. And for the last 3 years, I've even also increased the loan book by, it's now at one point something billion. And for the last 3 years, we have also grown the incomes to a greater percentage.
Hivyo basi ameshukuru shirika hilo kwa kuwepo na kuwahudumia watu bila mapendeleo.
Kwa majina Margaret Onyango, simamia Bohayo West, mweka hazina Faridi Sacco. Kwa muda mfupi ambao tumekuwa kwenye uongozi tukiongozwa na Bwana Saidi Godfrey, kuna mengi ambayo tumefanya kwa muda mchache sana kuanzia mwaka 2021 mpaka wakati huu. Miongoni mwa mengi ambayo tumefanya, tumenunua shamba Malaba, ploti ya kujenga, tumesponsor watoto Faridi Scholarship, watoto 13 kutoka area zote za Faridi Sacco Busia County.
Janet Okumu, TV Magharibi.